Naam, mtazamaji wa Trend TV, tunazidi kupata matokeo kuhusiana na mambo ya tunzo zile za kuna tunzo hizi za EA Awards ambazo hizi kwa kirefu zinaitwa Biggest Award Platform East Africa Talent, ambazo hizi ni tunzo ambazo kiukweli zimeonyesha jinsi gani ambavyo zinawapa shout out na zina appreciate hard working ya wasanii kutoka Afrika Mashariki. Zinaitwa African Art Entertainment Awards. So kwa mwaka huu hapa 2025, jana nilikuletea update kuhusiana na ushindi wa Gara B pamoja na Mbosso. Mbosso alibeba tunzo tatu mzee. Umeona, kwa hiyo ni jambo la kheri, ni jambo zuri, limewafanya watu wengi sana wawe na furaha na amani baada ya kumuona msanii Mbosso japokuwa ametoka tayari katika lebo ya WCB, lakini still bado anazidi kufanya vizuri katika nyanja mbalimbali hususan upande huu wa Afrika Mashariki baada ya kushinda tunzo hiyo ambayo tunzo hizo tatu. Umeona, jana tulikuletea hiyo update kama vile best songwriter, yani mwandishi bora wa nyimbo alishinda Mbosso, best vocalist alishinda Mbosso, na pia best alternative fusion pia vile vile Mbosso alishinda tunzo hiyo. Kwa hiyo alikuwa nominated katika kategori 4 akashinda tunzo tatu, moja ndo alikosa. Umeona bwana? Lakini pia kuna washindi wengine mbalimbali hapa kutoka Tanzania kama vile best gospel inspirational song hitmaker Olodumare, huyu ni Joel Lwaga. Alafu pia kwenye upande wa best DJ upande wa Afrika ameshinda huyu ni DJ Ali B kutoka Tanzania. Hao ni Watanzania waliochukua hizi tunzo, DJ Ali B. Lakini pia vile vile ni kwamba Juma Jux ameshinda kama msanii bora wa Afro Kompa na Zouk Hitmaker, nisiulizwe maswali, ile ngoma yake imeshinda. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize Konde Boy ameshinda Best Afro Pop Africa kupitia nyimbo yake ya Disconnect ambayo ameshirikiana na Marioo. Umeona bwana, tunzo nyingine hiyo imekuja Tanzania. Lakini kwa vile Watanzania wanampenda sana msanii BN Soul kutoka Kenya, nataka nikwambie pia BN naye pia ameshinda kama Best Male Artist East Africa, yani msanii bora wa kiume wa upande huu wa Afrika Mashariki, tunzo ambayo hata alishinda katika zile tunzo zilizofanyika Zanzibar mwezi uliopita za Trace. Kwa hiyo ni kwamba BN alishinda ile, na huku pia amekuja kushinda kategori ile ile ya Best Male Artist wa Afrika Mashariki. Umeona bwana. Lakini pia vile vile Best Breakout Through Collab Africa ameshinda Yami. Umeona? Na Yami pia ametoa mpaka shukrani, ameandika kwamba shukrani kwa mashabiki na wapenzi wa mziki wote kwa kuniunga mkono. Tunzo ya msanii bora chipukizi kupitia tunzo hizi za AEA Awards ni hatua ya kwanza tu katika safari yangu ndefu, na wapenda sana. Huyo ni Yami. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile ni kwamba kwenye upande wa Best Bongo Flava Hit, Da ya Nandy na Alikiba wameshinda hiyo tunzo. Umeona bwana, Best Collaboration Hit upande huu hapa wa Afrika Mashariki, nyimbo ya Da ya Nandy na Akiba wameshinda hiyo tunzo. Lakini pia vile vile Best Rapper Afrika Mashariki, huyo amechukua Billnass. Kwa Billnass amechukua kama mshindi wa rapa bora wa Afrika Mashariki. Umeona bwana, kutoka Tanzania. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile ni kwamba msanii mwingine kutoka Tanzania ambaye ameshinda ni kuna msanii mwingine hapa. Wasanii wa Tanzania ni wengi kama nilivyokuambia. Kwa mfano, kuna huyu hapa Best Hitmaker Audio Producer, kwa upande wa Afrika ameshinda Estokizi. Umeona bwana, Estokizi ndio hitmaker, yani producer ambaye anatoa hiti ni Estokizi Zombie. Kiulaini kabisa hii hapa ameichukua. Lakini pia vile vile tunzo nyingine ambazo Estokizi na Diamond wapo ni hii hapa ya Overall Hit of the Year Komasava. Ni kwamba hii hapa pia wamechukua Diamond Platnumz na Estokizi wamechukua hiyo tunzo kiulaini pia. Lakini pia vile vile kwenye upande wa music video of the year, bwana, hii ni video ya Komasava ambayo ni ile ya remix ambayo amefanya na Jason Derulo. Ni kwamba huyu director Fola X ameshinda. Kwa hiyo ni kwamba Diamond na Fola X wamechukua kama video, wamechukua kwenye upande wa tunzo, wamechukua tunzo kwenye upande wa video bora ya mwaka. Umeona eh? Kwa producer bora ni Estokizi kupitia nyimbo ya Komasava ambayo amefanya na Diamond. Lakini pia katika upande wa video bora ni kwamba amechukua Fola X kupitia ngoma hiyo hiyo ya Komasava ambayo ameshirikisha, ambayo ni ngoma ya Diamond. Lakini pia vile vile Best Global Africa Male Artist, yani msanii bora Afrika kimataifa, hiyo amechukua Diamond Tanzania, Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya tunzo kubwa sana.
Au kategori kubwa nzito ambayo imeshiba ni hii hapa ambayo Diamond ameichukua, Best Global African Male Artist, yani msanii bora wa Afrika kimataifa. Bien amechukua kama Best Male East African Artist. Kwamba Bien yeye ni msanii bora Afrika Mashariki, lakini Diamond yeye ni msanii bora kimataifa. Umeona eh? Kutoka Afrika amechukua Diamond. Lakini pia tukumbuke tu hata katika tunzo za Trace pia ilikuwa hivyo hivyo. Diamond alichukua kama msanii bora wa Afrika kutoka wa Afrika kimataifa. Umeona? Lakini Bien akachukua msanii bora wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo unaelewa wewe mwenyewe kwamba hapo jinsi mambo yalivyo, wamebalance vipi na mambo mengine kama hayo. Ya, lakini kama tu kukupa habari ni kwamba mtu mwingine ambaye alishinda tunzo hizi ukiachana na Mbosso kama nilivyokuambia, yupo pia hapa Rayvanny. Rayvanny bwana ameshinda kupitia nyimbo yake ya Nesa Nesa. Nyimbo imetoka juzi tu lakini tayari imeshachukua tunzo kama Best East South and South African Hit. Umeona, yani best ya ngoma ya Afrika Mashariki na South, yani Nesa Nesa ya Rayvanny, Diamond na msanii huyu kutoka South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Khalil Harrison. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kwenye upande wa kategori nyingine ni kwamba Mopao ameshinda hapa, na hapa namzungumzia huyu ni Barnaba Classic, ameandika yeye ameshinda kama Best Lover Choice Hit, inaitwa Nibusu ambayo amefanya na Mbosso pamoja na Yami. Umeona bwana, kwa hiyo Barnaba naye pia ameshinda. Rayvanny pia ameshinda kama Album of the Year kupitia nyimbo yake, album yake inaitwa The Big One. Lakini pia yupo msanii mtu mwingine ambaye amechukua tunzo ni Gara B, ameshinda kama Best Male Event Host Africa na pia Best TV Host Africa. MC Gara B ameshinda tunzo hiyo. Umeona, kwa hiyo amechukua tunzo mbili Gara B. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nominations zilikuwa nyingi sana, lakini ukiangalia tu kwa haraka haraka mpaka sasa hivi so far so good, Watanzania wengi sana wamechukua tunzo huko Kenya. Na kitu ambacho tunasubiri bado kuna kategori nyingine kibao. Umeona, eh? Bado hawajatangaza, lakini kadri watakavyozidi kuwa wanatangaza basi tutakupa habari on time hapa hapa Trend TV. Cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update kila tunapopata habari mpya, basi unakuwa wa kwanza kabisa. Kwa hiyo hakikisha tu umesubscribe. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa maoni, weka maoni yako hapo chini. Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Kama kawaida utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Kama nilivyosema hapo awali, ili unapata update on time, make sure una subscribe. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo.